Akagusia kuhusiana na timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na akagusia pia kutolewa kwa bahati mbaya kwenye michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani. Kwa maono yake yeye, kwa jinsi ambavyo ameona, Tanzania imetolewa tu kwa bahati mbaya.
Sisi hatujatolewa kwa bahati mbaya, tumetolewa kwa sababu ya uwezo wetu ni mdogo ukilinganisha na mpinzani ambaye tumecheza naye ambaye ni Morocco. Ila tukitaka kujibembeleza ndo tunasema tumetolewa kwa bahati mbaya. Hawezi kutolewa kwa bahati mbaya kwa total dominance. Hiyo ni ngumu. Ni kama leo Simba aseme sisi tunaweza kumfunga Yanga wakati umefungwa mara 5 mfululizo. Hiyo ni total dominance. Manake hujafungwa kwa bahati mbaya. Umefungwa mara 5 kwa sababu ya uwezo wako mdogo. The same kwa Stars, imefungwa na Morocco kwa sababu uwezo wake mdogo, ndio maana ilifanyika total dominance kwenye mchezo. Kuna kufungwa kwa bahati mbaya. Kwa mfano Kenya ametolewa kwa bahati mbaya kwa sababu ameenda mpaka kwenye mikwaju ya penalty, kwamba penalty ukikosa of course inatokea. Mchezaji yoyote anaweza kukosa penalty. Lakini
Au jana kwenye mchezo wa mshindo wa tatu.
mechi ya Uganda, Uganda kwa nani, Sudani na Senegal.
Nazungumza mshindo wa tatu, Senegal na Senegal.
Ile tunasema bahati mbaya kwa sababu kwenye penalty kila mchezaji ana namna ana sanaa yake kwenye uchezaji wa penalty, na sio kila mtu anaweza kucheza penalty. Na ndio maana kwenye timu kunakuwa na penalty taker ambaye ni special, yani ni specialist kwamba ikitokea tu penalty yeye ndo anacheza. Labda awe hayupo uwanjani, lakini kama yuko uwanjani ndo anacheza. Lakini ikifika kwenye mikwaju ya penalty inabidi mchezeane penalty, kwamba lazima kuna mtu atakosa penalty na lazima akose penalty.
Kwa waliotolewa kwa bahati mbaya ni Kenya.
Sababu ameenda kwenye mikwaju ya penalty. Lakini sisi hatujatolewa kwa bahati mbaya, ndio maana Morocco ametawala mechi mwanzo mwisho. Umenielewa vizuri?
Naam.
Ametawala mechi mwanzo mwisho. Sasa unasemaje hapo ametolewa kwa bahati mbaya? Hiyo ni kauli ya kujibembeleza. Yaani na sisi Tanzania tuna hiyo tabia. Yaani tuna tabia kutafuta kakichaka kakujifukia kwamba unajua bwana hii ilikuwa hivi, tutatoa sababu nyingi za kujitetea. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba sisi tumetolewa na Morocco na tumefungwa ndani ya dakika 90 kwa sababu tulishindwa kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Tunapaswa kujiandaa kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kuandaa timu bora ya taifa ambayo itakuwa na uwezo wa kushindana dhidi ya mpinzani yoyote. Kwa sababu hata hivyo ukitazama si timu yetu ya taifa ambayo imecheza CHAN imekosa wachezaji ambao hawazidi 6 ambao wanaunda timu yote ya taifa. Kwamba tukicheza qualification ya kombe la dunia, qualification ya AFCON ni wale wale tunawatumia. Maana tunatakiwa tujitathmini kwamba kwa nini tumeshindwa kufanya vizuri kwenye michuano ambayo inashirikisha wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika.